Unapotaka kununua kitu kama uko nje ya nchi, na hiki kitu kimekuwa kinafanyika sana kwa wenzetu wako nje ya nchi, anamtumia mtu pesa, anamwambia nenda kanisaidie kununua.
Mm.
Hatufanyi hivyo. Unatakiwa uandae tunasema hati ya nguvu ya kisheria kwa Kiswahili. Kiingereza tunasema inaitwa power of attorney.
Mm.
Unaandaa nyaraka ambayo ile nyaraka inampa mamlaka yule mtu anunue kwa niaba yako.
Mm. Okay, sasa hapo nimeanza kuelewa.
Sawa, eh?
Mm.
Yaani humtumi tu mtu kwa simu bana na kutumia milioni 10 kanunulie, hapana. Kwa sababu akienda kununua, bahati nzuri au mbaya, mahakama inadili na documents. Mahakama inadili na nyaraka. Anayesomeka kuwa mnunuzi kwenye nyaraka ile, mahakama ndio inamtambua kama mnunuzi, kama mmiliki kwa muda huo.
Mm. Mmiliki. Mm.
Kwa hiyo wewe ambaye uko nje ya nchi unahitaji labda mtu akusaidie kununua mali fulani, usimpe mamlaka kwa mdomo, mpe mamlaka kwa nyaraka, na hata mkataba utaandika.
Mm. Mm.
Mimi hapa naitwa Hassani Salum, wewe unaitwa Rajab Musa.
Rajab Musa.
Yaani mimi Hassani Salum holding power of attorney of Rajab Musa.
Mm. Okay.
Sawa? Kwamba mimi nanunua lakini nikiwa na hati ya nguvu ya kisheria kutoka kwa Rajabu Musa.
Musa.
Bima Pub, urahisi wa maisha.